Girl, make sure umeendesha hiyo shughuli yote pia wewe chini ya maji, ndio Jack wangu asifanye nini, asikuje kujua, kwa sababu huyu jamaa akijua tu tunamcheza itakuwa noma. Haya, Fred akamwambia ati I promise you that December lazima nikupeleke home na harusi lazima tufanye, kwa sababu huo ni fala. Unaweza funguliaje bibi biashara kama hiyo kubwa, then ufanyi follow up ya kujua biashara yako
Mimi sitaki kisirani.
Wewe ni wa Saudi ama?
ina run aje?
Ah, sitaki kisirani na wewe.
Wewe ndio umefanya hizi vitu zote. Kama si wewe ungekuja hapa saa hii hizi vitu hazinge happen.
Sasa si bwanako amekuuliza kama umeuza biashara ukanyamaza?
Si ni wewe ndio umeleta, si ni wewe ndio umeleta hizo vitu zote.
Hebu achana mimi, tutakosana msichana, tutakosana wewe.
Tuachane nisi tuache.
Hebu achana mimi, hebu achana mimi, sifuate mtu wako ndio ule ongea naye.
Ah. Tuache, wewe ndio umeleta hizo vitu zote.
Sasa unataka
Labda unioe.
Mzigo, yani mnaagizwa mzigo, juajulikana kwa kweli, yule akiagizwa mzigo ni haraka na watatuletea. So mzigo wewe unaambiwa enda umwaga pale, usha sign kila kitu, imetolewa kila kitu. Kumbe mahali tunaweka na wao wanatoa wakiweka kwingine. Kurudi pale tulipata jumba tupu, hakuna kitu, tumeoshwa gari mzima imewekwa.
Hey.
Welcome to Labishta TV.
So, niko na Mr. Jack, the husband to Cynthia. So pia yeye alinipigia simu, angalau aliniambia anataka kuongea na mimi, so pia mimi nika create my time so that nisikie alikuwa anatakaje. So Mr. Jack, let me welcome you to my platform and so that I may hear kitu ulikuwa anataka kuniambia.
Yes.
Ulinipigia simu kaambia ulikuwa unataka kupatana na mimi, so wacha nisikie ulikuwa unataka kuniambia nini, ulikuwa unataka kuniambia nini. Karibu sana.
Asante sana. Mimi ndo Mam Jack, husband to Cynthia. Chenye naweza sema ya kwanza enyewe nilijua chenye sikuwa najua kutoka kwako, na nilifunguka macho mahali nilikuwa nimefungwa. Juu mimi kazi yangu imekuwa ni kutembea, kusonga kusonga, but nikirudi napata somehow, but nasema juu ni wangu siwezi kushuku.
So niulize Jack,
Yeah.
hii kazi ulikuwa unafanya hii ya kusafirisha, ulikuwa driver ama ulikuwa turnboy?
Mi nilikuwa haya sasa pale ukuwa driver ama ukuwa turnboy, gari ni watu wangapi? Wawili. Wewe ukisonga nayo utazima, mahali utachokea unampa mwenzako na yeye anajiekelea.
In short you are driver.
We are driver, two drivers.
Okay.
Yeah.
So niulize kwa hii kazi yako yenye ulikuwa unafanya, ulikuwa masaa siku ngapi nje before urudi?
Naweza enda nne, tano.
Almost that's a week.
Kutalingana ni side gani nimeenda, ama siku 3 narudi, naenda nachukua oda ingine, unaambiwa kanyanga Maraba, nachukua ingine naelekea Migori, nachukua ingine peleka Mombasa, unaona, nachukua ingine navuka ng'ambo. Uganda nimeenda, Tanzania nimeenda, Rwanda nimeenda, Kongo nimechukua zingine kutoka Kongo tukileta huku, unaona. So ni kila mahali in Africa. Yeah.
Na Jack, maybe nikiuliza kwa hii incident yenye imefanyika, huyu mwanamke wako Cynthia, maybe wakati ulikuwa naye pale mmeishi miaka 2 na nusu, almost hiyo ni miaka 3, eh?
Ilikuwa hata inaenda kulia tatu.
Inaenda kukula 3.
Yeah.
So nikiuliza, huko umemshuku maybe na huyu jamaa ambaye tunamuita Freddy?
Sikuwahi. Na sikuwahi juu sikuwa namdhania. Ona, tatizo ndio hiyo. Sikuwa namdhania. Anaweza fanyia nini kitu kama hiyo. Juu hata mimi kwangu sijai mcheat. Mbona mimi ni mshuku na yeye anishuku? Unaona? Hii ikawa ngumu sasa. Sikuwa idhani. Sasa mimi nakaa tu hivi. Mimi niko na after family. Tujenge familia, tuendelee.
Kweli.
Watoto wakisema ni kuja, watapata kitu ya kuvuna. Unaona? Sasa kama ile biashara unaona yenye wameuza. Lakini ni sawa tu.
Na hiyo biashara ulikuwa umemfungulia, Okay, unajua unaweza fungulia bibi biashara maybe kwa ile njia ya kumsaidia ama maybe kusaidia familia ile. Okay, nikiongea familia maybe familia yenu nyinyi hapa. Maybe inaweza kuwa maybe asikuwe na kupigia pigia simu ukiwa pale safarini, maybe uwasaidie hapa kwa nyumba nini. Unaona? Ulikuwa umemfungulia kwa nini?
Ile biashara nilikuwa nimefungua yake ya kumweka busy.
Au kumkeep busy.
Kumkeep busy, asikuwe ile ya ni nyumbani tu.
Okay. Kweli, kweli.
Ila akitaka nauli kwangu kwa mfuko lazima nimpe yake ya mfuko, si ati aende atoe kwa biashara yake. Unanielewa?
Nakusikiza.
Kwa ile unaona hali yenye iko. Yaani mwanamke si ati akue yeye ndo anatafuta ya kwake, hebu mpe ya kwako. Hata kama ako na yake, enda umsupport, na kama ni kumpea nyingine, mwambie juu yeye ndo mke wako, si ni kweli?
Kweli. Kweli.
Na umeamua yeye ndo mke wako, unaona? So lazima wewe kuwa kama mwanaume una take hiyo yote ni yako, ye plus biashara zote ni zako.
Kweli.
Ni kweli?
Kweli.
Hata kama kuna mtu mwingine pale wa kazi, si atalipwa hapo, mi ndo nitajua venye atalipwa.
Kweli.
Unaona? Siku ikifika mi ndo nalipa. Haya, biashara yake afanye savings. Akisikia kuongeza kitu anaongeza, akisikia kuagiza kingine, mi hata namletea, namsurprise kwa mzigo mi mwenyewe namletea, namwambia ni ya kwako. Unaona, nikienda hivi nikirudi, naenda napata kazi ingine kando na ile. Ni kwa kweli sinamletea pale, kama nusu gari namwekea.
Kweli.
Nikisikia mi kuna mahali kunayo nyingine chuma kando, si mi naagiza naleta, nasema ipelekwe. At least kama ulianza na simiti 50, sasa hivi ilikuwa ikienda gari tatu inakuja pale, unaona ile kazi tu inaenda ikigrow ikigrow, na vile tu ina grow, sio yeye peke yake, hadi mi tu nainuka.
Nakusikiza.
Kama kwa account ukienda, mi nikienda pale, biashara iko sawa, mtu unamuona ako sawa, na hakuna mtoto, tuko pale kwa tukienda tutafute mtoto baadaye, tufanye biashara miaka 4, 5, Rita at least wawili, akae nyumbani kwanza alee. After amefanya biashara miaka ngapi?
Nakusikiza. Miaka 4.
Miaka 4 au miaka 5. Unaona? Tumeketi tumesikizana. Sasa hapa kusikia tena maneno yenye naenda, my friend, hata utachemka bwana.
Najua juu unajua ili ifike bibi maybe apangane na mtu auze biashara, huenda hii ni kitu imekuwa ikiendelea for long, na ili ifike hadi wakati wanaongelea mambo na harusi, hii ni kitu imekuwa ikiendelea sana. Na sasa maybe nikiuliza Jack, maybe huu msichana ulikuwa umempeleka kwenyu, eh?
Alikuwa anajulikana nyumbani na kweli, hata kwao nilijulikana.
Alikuwa ajulikana. Sasa Sasa huenda unaonaje wewe upande wako itakuwaje sasa? Maybe pengine uende waambie mamako kuwa imekuwa hivi na hivi, msichana ameanza biashara. Sasa uko kazi?
Sasa hivi si uko kazi my friend.
Nini ilifanyika huko?
Pale tulienda tukatakiwa, unaona mzigo, yani mnaagizwa mzigo juu ajulikana kwa kweli, yule akiagizwa mzigo ni haraka na watatuletea. So mzigo wewe unaambiwa enda umwaga pale, usha sign kila kitu, imetolewa kila kitu. Kumbe mahali tunaweka na wao wanatoa wakiweka kwingine. Kurudi pale tulipata jumba tupu, hakuna kitu, tumeoshwa, gari mzima imeenda. Kumwendea tajiri, alisema nyinyi ndo mmekula hiyo mzigo, haiwezi kuwa mzigo wangu na lazima mlipe. Sasa hivi moja kwa moja tukapelekwa ndani, tukang'ang'ana tukang'ang'ana tukang'ang'ana, mzigo wenyewe hapa kule hapa kule, najua nataka 800,000 800,000, unaona, tuliekelea,
Hey, kila mmoja.
tulilipa. Sasa hivi mi niko empty, kama hata niko na kitu 200,000 tu, elfu mia tatu nikokuja kusupport hapa zimeenda.
Alafu ndio unakuja unapata bibi mwenyewe tena.
Sasa umebaki.
Hata hii yenyewe imebaki, nimebaki aje? Sina kitu. Mimi niko bure bwana.
Sasa unafanyaje? Unge prefer maybe mtafutane muombane msamaha au unaonaje?
Sasa Hapo kuna noma bwana. Naona kama nilifanya kosa kumwaminia tu mtu ambaye hakunijali. Nilimjali na nilijali hadi wazazi wake. Lakini kosa yangu ni gani hapo? Wewe jua hata wewe ni mwanaume. Hebu niambie kosa yangu ni gani hapo? Nimefanya kosa gani ili ifikie pale? Wewe nijibu.
Hiyo mambo yenu. Hiyo mambo ni ngumu mwanangu.
Si ati gumu. Juu hapa kama si wewe singejua. Kweli?
Kweli?
Kama sio wewe singejua.
Kweli?
Na unaona sasa hivi nimebwagwa chini. So kama hata singekuwa na kitu, nilikuwa nimejiwekea kama akiba. Sasa hivi ningekuwa wapi? Ndani.
Ambapo sasa hivi venye ukuwa umemwambia kuje aende pale nyumbani achukue vitu zake, haujaonana naye?
Bado.
Simu hajakupigia bado nini? Au wewe mwenyewe kuwasiliana?
Simu zote mimi ndo nilienda nazo. Yake na yangu.
O simu wewe ndo ulikuwa umenunua?
Zote. Hapo kila kitu kwangu mimi ndo nilikuwa nimenunua. Hata kwa kuchukua simu yake na nikaiweka kwa nyumba, nilidhani atakuja. Lakini wewe, hata wewe kama mwanaume, kama hajarudi, hata kama ni vita, sijawahi mpiga. Na kwa kweli sikumpiga. Ili ati ukasema nilimzaba makofi ili akaenda hospitali. Kwa kweli haukuona nikimpiga. Ila nilimuuliza, umeamua tu kunifanyia hivyo. Mbona? Kosa yangu ni nini? Ilikuwa nini? Ni nini uliagiza ukanyimwa? Hakuna. So unaona?
Nakusikia.
Yale maneno yaliniwaka bwana. Nimeumia man. Nimeumia na nimeteseka. Ya.
Sasa unamwaje?
Kufikia hapo.
Sasa kufikia hapo unamwaje? Utarudi, unataka utamtafuta ama unaamua kusonga mbele?
Huwezi kaa chini. Ukianguka usikae chini. Fanya kusimama tena.
Maybe sasa wewe mpango yako maybe okay sawa, ishafanyika hivyo. Maybe mpango yako kivyako sasa.
Mpango wangu kivyangu, sikuwa na njia ama nia yoyote ya kuoa tena. Juu yule nilikuwa nimemchukua kama mke wangu. Unaona? Nilimpenda. Kwa kweli nilimpenda. Hata akinifanyia hivyo, kumbe alijua ninampenda. So siwezi sema nimeamua kumtema. Na kutoka nyumbani nilionyeshana mke wangu. Sasa tena kwenda tena nyumbani nimemtema. Ni sawa. Lakini kile nimejua ama nimesoma, hiyo ni somo langu peke yangu. Uamuzi ni wangu tu peke yangu. Kwa kusema ukweli.
Na maybe unajua Jack pia kinashangaza manake nikipatana nyinyi pale kwenye street, mlikuwa mnaonyesha kwa yenyewe ishara ya kuwa ya kutosha kuwa yenyewe mnapendana.
Ni kweli.
Na sasa tunashangaza ni huyu mwanamke huyu Cynthia pale nyumbani maybe ukiwa naye maybe huko unaona maybe tabia zingine maybe za kushangaza, vitu kama hizo tu.
Hakuwahi leta tabia kama hiyo. Tena wasikia mimi sikai kwa muda mrefu. Nilikuwa nyumbani siku moja, siku ya pili naondoka. So tabia mbaya sikuwahi muona nayo kwa muda wote. Na tulifanya nimekaa na yeye karibu hiyo miaka 3. Bado hata tukipatana naye bado nilikuwa na ile tukani. Na nilikuwa tu nikifanya shughuli zingine, unaona? So hapa sasa sijui nisemeaje ndugu yangu.
Unajua kuna tabia zingine mwanadada anaweza fanya pale nyumbani yenye hadi wewe mwenyewe kama mwanaume tu utajua huyu kuna tabia fulani zenye kuna vitu zenye ameingia ambazo zinampotoza.
Sikuwaiona. Kama sikuona kweli sikuona. Siwezi mwekelea. Ila ningependa aniambie kwa nini? Kwa nini akaniumiza hivi bwana? Kwa nini?
Cynthia, hiyo mambo yenu bibi yako Cynthia Imekuwa gumu kiasi.
Bwana.
Sasa maybe pia unajua kuna wale warafiki walikuwa wanamjua, walikuwa ushawaambia maybe mke wako nini. Wao pia maybe unafikiri wataichukuaje? Kwa sababu wajua maybe walikuwa washajua huu ndio mke nini, vitu kama hizo.
Sasa ndio hiyo. Tena kwa kusikia hata marafiki kama walijua, wanajua. Hakuna niliyeachia mke wangu akuwa akimlinda. Usiwahi kubali mke wako akilindwa na mwingine. Ndio maana sasa mambo yametokea hivi. Na hata wewe kama unaye ama utapata, usiwahi mwekea, lakini uaminifu tu wa muhimu. Kuwa mwaminifu kwake, naye akuwa mwaminifu kwako. Sawa wangu umeona vile alivyonunua vizuri tu na jembe, amebomoa kila kitu, amebomoa.
Na pengine niulize, maybe haujapigia madada zake simu, maybe ulizia amekuwa wapi nini?
Hakuna, hayuko nyumbani, hayuko kila mahali nimeuliza, hayuko.
Na maybe pengine pale penye anapendanga kuenda kukaa kulia na marafiki zake huko mjini nini.
Unless ako kwingine.
Juu kama umesema jenda kwa nyumba, huenda sasa ameenda wapi?
Hayuko kwa nyumba, hayuko nyumbani, hayuko kwa dada, wote wawili, hayuko kwa kaka, na si nyumbani kwetu.
Simu pia hana.
Simu mimi ndo ninayo. Kama anaoja atanitafuta.
Na wewe uko tayari maybe tuseme for example maybe akutafute maybe kuomba msamaha, uko tayari?
Siwezi nitafuta. Niko tayari kwa kusikiza na akinijibu maswali nitakayomuuliza, niko tayari. Juu sasa hivi kuniambia niingie uwanjani tena nikaoshe tena,
Ni noma,
noma. Heri sasa ukae hivyo, kaa hivyo, kaa hivyo ndugu yangu, utakufa. Kaa hivyo man,
si rahisi.
si rahisi. Yule nilimwaminia, mbona tena uingie uwanjani? Wadhani mwingine utaenda kushika atakuwaje?
Nasema soko chafu.
Ah, bwana, uwanja mbaya man.
Maybe unajua pia unasemanga pia ati kila, okay, sio kila demu wanafanana. Huenda kuna wale ambao wako tayari kukaa na wanaweza ishi.
Hakuna malaika, hakuna malaika kama wangu amenitenda hivyo, hakuna malaika. Na heri yule niliyejua kuliko mwenye sijui, naenda kuanzia tena. Je, mwingine nikichukua tukapiga ile miaka 3 tena naye akaniosha,
Hiyo nakuwa hivyo.
nichukue mwingine nikae naye miaka 3 naye anioshe. Kazi yangu kuwachukua, kuwaosha, kuwalisha nini, biashara. Akisimama vizuri ni hivyo anaondoka.
Najua ni gumu, ni wakati gumu.
Ni ngumu hata kuelewa hapo ni ngumu.
Ni gumu.
Ningependa mimi aje kwangu, aketi hapo, niketi hapa, tuulizane maswali.
Na
Sijawahi mpiga, sijawahi mnyosha kidole, sijawahi. Akiagiza haraka kama mtoto. Mbona amenitendea hivi? Kila kitu nilimpa, mbona tena uniambie ni kweli nimtupe? Enda uniletee mwenye ako timamu. Sasa nenda niletee mwenye ako timamu sasa hivi.
Exam gumu. Hiyo ni challenge. We mwenye ako timamu.
Mwenye hana kasoro. Kwangu nimeosha ukiona. Nitolee. Mimi nani?
Na huenda pengine akwambia ilikuwa by mistake. Unajua wanadada maybe Sijui inakuanga kipepo, sielewi. Juu unapata hawa wanadada ni akili ukimbia speed. Akili ikigonga nini? Huenda pengine alikuwa amechanganyikiwa, maybe alikuwa na stress zake.
Ni sawa. Hiyo yote unasema na kuaminia. Ila mimi kuna kitu nashuku. Ningependa kwanza kumwona Fredi. Tukae chini kama wanaume. Nijue.
Kweli.
Nijue tu. Bila furugu. Tuketi chini sisi wote watatu. Wewe kwa wanne. Tusikizane kwanza. Ili nijue mbona mmeamua kuninyonga. Mmenimaliza tu. Watu ni kuongea, wanaume ni kuongea. Pesa utafuta na mwanaume, pia mwanamke anatafuta. Juu hata nilimwekea pale atafute. Kwa kweli siwezi shikania zote mbili. Niko nje, niko huko. Lazima nikuhitaji. Huu mkono huwezi fanya bila huu mkono. Umenielewa?
Kweli.
Iko hivyo. So lazima nikatafuta mkono wangu. Ila kuna mwingine aliyekuja kuudandia. Nataka kujua tatizo ilikuwa nini? Siku gani huyo aliagiza akanyimwa? Siku gani aliagiza akanyimwa?